So watu wetu wa Trans Nzoia, mimi ningependa kuambia kitu kimoja. Kaunti yetu imeanza kufufuka. Ilikuwa ndani ya shimo. Kuna kazi kubwa ambayo tunafanya. Iko watu wanaanza kuleta fitina. Watu wako na kaunti yao, wanaita viongozi wetu, wanapeleka kule Eldoret, wanasema mwende mkaimpeach Natembeya. Nyinyi mtakubali maneno kweli bwana? Hakuna mtu yeyote. Hakuna mtu yeyote ambaye ako na ruhusa ya kupangia kaunti nyingine. Watu wa focus kwenye kaunti zao, si ndio? Sisi tu focus kwenye kaunti yetu. Na mimi nikisema kwamba watu wetu wako na matatizo, wako na umaskini, hakuna ajira, tunakuliwa na vitu chafu chafu yote, hiyo sio makosa ama namna gani? Nikisema nataka kuinua watu yangu ni makosa kweli? Katiba ya Kenya inatukubali kufanya mambo hiyo. Sisi hatuogopi, na mimi nataka watu wetu wa Kiminini mkae gangari ama namna gani? Kiminini mupo? Ama mnatingika? Mnatingika? Sisi hatutaki mchezo. Na mimi ni commando. Mambo ya kutisha tulimaliza kitambo, hakuna kutisha mimi. Hakuna, hakuna hiyo. Yule anataka kutisha mimi ajipange vizuri, ama namna gani?
Mtu asikudanganye ya kwamba ati sisi kama viongozi hatuko pamoja na gavana, na wenye wanapanga mambo yao wacha wapangie kwingine, ama namna gani? Wasijaribu kupangia hapa Kiminini, kwa sababu Kiminini, Mheshimiwa Gavana, 2027 ninakuja kama mbunge wa hapa. Sasa usikuwe na wasiwasi.
Na sisi kama watu wako tutafanya kazi kwa bidii kuhakikisha ajenda yako inasonga mbele.